Ya uhali gani pendwa mtazamaji wangu wa Gady Music Channel. Kama kawaida tunaendelea na darasa letu, na darasa lililopita tumejifunza key D, leo tunaenda E. Tunaenda kujifunza key E. Sawa. Principle yetu ni ile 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 ile, haibadiliki. Cha kwanza lazima tutambue nini? Scale. Tutambue scale za hiki na tunazipa namba kama kawaida. Sawa. Tukishazipa namba, okay. Hii ndio moja yenyewe. Sawa. Tunakumbuka ile rule ambayo nimekuwa nikisisitiza kila tukipanda hatua, kila tukipanda hatua nimekuwa nikisisitiza kwamba tukitoka tatu kwenda nne na tukitoka saba kurudi moja, sawa. Hapa no semi note. Na semi note ndio ni ile note ambayo tunairuka. Tukitoka hapa kuna kitu tunakiruka ndo tunaingia mbili. Kwa hiyo kutoka tatu kwenda nne haturuki chochote. Kutoka saba kurudi moja haturuki chochote. Kwa hiyo tuanze. Key E tunaijua ni hapa, sawa. Hiyo ndo E. Sasa kuja namba mbili tunaruka semi note hapa, sawa. Kwa hii ndo inakuwa namba mbili ambayo inaitwa nini? F sharp. Sawa, mnakumbuka ni nasisitiza sana, sio kila mara semi note inakuwa nyeusi, inategemea na key husika. Kwa kama hapa semi note ni button nyeupe ambayo ni F. Kwa hiyo tumeiruka, tumeingia namba mbili ambayo ni F sharp. Haya, kwenda namba tatu tunaruka, tunairuka hii, tunaingia namba tatu hapa G sharp, sawa. G ni semi note, tunakuja hapa. Akuja namba nne, kutoka tatu mpaka nne, kutoka tatu mpaka nne hakuna semi note tunayoiruka, sawa. Kwa hiyo hii hapa ya chini, unaiona? Hii hapa ya chini ndio inakuwa namba nne yetu, hii hapa, ambayo ni nini? A, sawa. Namba tano tunaruka semi note, tunakuja hapa. Namba sita tunaruka hapa, tunaingia hapa. Namba saba tunaruka hii, tunaingia hapa, sawa. Namba moja, si unaona hakuna tunachokiruka. Kwa hiyo saba kurudi moja hakuna tunachokiruka, hapo hapo tunarudi kwenye key yetu, sawa sawa. Kwa hiyo tukishapanga scale yetu tayari ushaweza kupiga huo mzunguko, ushatambua mzunguko, sawa. Kwa sasa tunajua kabisa kwenye hizi scale major chord tunaipata kwenye namba moja, kwenye namba nne pamoja na namba tano, sawa. Kwa hiyo nimekuwa narudia rudia hivi kila hatua tunaenda, kila kitu tunapanda ili uendelee kushika zaidi. Kwa hiyo major chord tunapata kwenye namba moja, namba nne na namba tano. Kwa hiyo tunaendelea na major chord, hatujafika bado kiwango cha kwanza minor. Tukimaliza hizi major chord ndio tutaanza kuingia minor chord, nazo utaona namna ya kuzitumia. Kwa sasa tunaanza na namba moja. Jinsi ya kushika, tutakamata hapa, sawa. Tutairuka hii, tutakamata hapa, tutaruka hapa, tutakamata hapa. Ni vile vile kama tulivyokuwa tunafanya kwa key zingine. Kwa hiyo sawa, tutaruka F sharp, tutashika G sharp, tutaruka A, tutashika B.
Hii ndiyo E, E key E. Okay, sawa. Tukija kwenye nne tutashika hapo, sawa. Tutaruka, tutashika hapo, tutaruka, tutakamata hapo. Aya, twende tuone inakuwaje. Nne, si ndio? Nne ambayo ni A. Tutashika hapo, sawa. Tutaruka hapa, tutashika hapo, tutaruka hapo, tutashika hapo. Hii ndiyo A namna inavyoshikwa, ambayo ndiyo nne, namba nne kwa key yetu ya leo, key E. Haya, namba tano ambayo ndio hii, jinsi ya kushika, tutakuja tutakamata hapa, tutaruka, tutakamata hapa, tutaruka, tutakuja kushika mbili. Kutoka moja inayofuata ni mbili, ambayo mbili yetu ni F sharp. Sawa. Kwa tutakamata hapo nini? F sharp. Haya. Kwa hiyo twende pamoja hapo. B tutaruka hapa, tutashika D sharp, tutaruka hapa, tutashika F sharp. Haya, kwa hiyo tumeshaona namba moja, namba nne na namba tano. Kwa hiyo sawa. Sawa. Kwa hiyo tunaweza tukaanzia tena hapa. Kwa hiyo baada ya kuzijua hizi key zote na jinsi ya major chord zinadondoka wapi, tutaanza kupiga nyimbo moja moja. Zimebaki key chache, tumebakisha key chache sana, hasa hizi za juu ndo nyeusi ndo zimebaki, hizi za chini nafikiri zimebaki key chache sana ambazo hatujazifanya hizi nyeupe, alafu tutahamia hizi nyeusi. Tushamaliza hapo, tutaanza kupiga nyimbo moja moja, itakuwa nzuri na kupendeza. Utaanza kuona sasa jinsi unaweza ukazi apply hizi. Naomba usubscribe channel yangu kama bado hujasubscribe, ili kila video nitakayoituma uweze kuipata. Uwe na siku njema.